Mimi ni rafiki ya mtu yoyote sasa hivi ambaye anaamini kwamba Ruto must go. Mimi hata msichana yoyote saa hii, hata akae sura gani, bora anasema Ruto must go, mimi naweza pita na yeye. Huyo mtu mpaka aende nyumbani.
Maneno yanaendelea hii Kenya. Even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? It's very insensitive, it's very unkind, and it's something that we don't understand. But doesn't matter, really, musijali. Gutire buretekaga atia? Gutire buretekaga atia? Mũgĩkũyũ augaga ona rĩrĩa nduma ĩkimanĩte ki, gũkirie gwĩka atĩa? Njuge o ũguo mũrona gũikarĩte, ũguo nĩguo kũhiana. Many decisions have been made na watu wamenyamaza, muendelee kunyamaza. Mkiona mumezidiwa, mnaendelea kuimba nyimbo za Mungu.
Na watu wote ambao wamefika hapa, hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Njeri Maina, Mama County wa Kirinyaga, ama mkipenda Gacheri Gaito. Na mwanzo nataka niwapongeze hawa viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi nasikia watu kule wanasema sijui watu wakienda Wamunyoro hao ni wakabila. Mimi hapa naona Eugene Wamalwa, mimi naona Kalonzo Musyoka, naona Martha Karua, naona Jimmy Wanjigi, naona Morara Kebaso. Hao kweli ni kabila moja? Mimi nataka niwaambie hao ndio wakabila zaidi, hao ndio wanafiki zaidi, hao ndio wezi sugu ambao wamefikisha Kenya mahala ambapo tumefika. Na sasa tumesema wakati umefika wa kuunite to unite to. Na kidogo tu, manake mimi ndio mama wa Martha Karua. Hata ukiona kwa umri kweli amenishinda. Mimi ni nene tu kidogo tu kumhusu Martha Karua. Martha Karua was the woman we were watching when we were growing up. She was a leader we wanted to become as young girls. She was everywhere. She was in the news. She was on the papers. Alikuwa pia yule ambaye ukiona zile bendera za power kweli alikuwa pale kipaumbele. Na niseme ya kwamba what Martha Karua has taught all of us is that we can have good leaders in this country. Sio lazima tukuwe na viongozi ambao ni walaghai, viongozi ambao ni wezi, viongozi ambao wanakandamiza Wakenya. Huyu mama miaka mingi amekuwa akipigania haki za Wakenya hapa nchini. She is exemplary, na ndio maana hata watu wakiniambia Gacheri unafuata njia sawa, nawaambia unajua nilikuwa na mfano mwema, na mfano mwema ni Martha Wangari Karua. Na jamani, kweli kama mama amevumilia hiyo miaka yote, hajakubali kuuziwa uoga. Nyinyi mtakubali kuuziwa uoga? Hata mkipewa mtanunua, hata wakiwapa bure msikubali. Na tunataka kusema kwa hawa viongozi ambao wako hapa leo, please be selfless. As we move forward, as we charter the path to have a singular candidate who will liberate Kenya from this autocracy, from the bad governance, from the ineptness of the leaders, let us have one candidate. Ikifika wakati wa mazungumzo, mketi mzungumze, muagane, isikuwe ya kwamba kila mtu anataka kuwa kwenye tiketi. Manake huyo mtu nasikia mnamuita nani? Ati mnamuita nani? Manake tusiposhikana Hata Waswahili walisema ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi sitanena zaidi ya hapo, ningetaka tu kwa heshima, I recognize the former and sitting MCAs. Naomba tu msimame, you wave at the people mahala ambapo mpo. Former and sitting MCAs, please wave at the people. Nimeona MCA wa Martha Karua anaitwa David Mathenge kutoka Baragwi. Nimemwona pia Grace City na wengineo. Naomba pia, nimeona pia Eric Mushina wa Kerugoya. Naomba pia former MPs. Former MPs kuna Honorable Victor Muyake kutoka Machakos, kuna Honorable Peter Weru, kuna mama wetu Simba Honorable Cate Waruguru, kuna Honorable Jude Njomo na kuna Simba mwingine pia Honorable Wambugu Ngunjiri. Asanteni sana, Mungu awabariki, and we must continue to unite and
Mzungu angetukalia mpaka wa leo hangekuwa ametoka Kenya. Lakini wazazi wetu walienda msituni, mzungu akiwa na ndege na bunduki na kila kitu, lakini tukavumilia mpaka mzungu akaondoka. Kwa hivyo hatuwezi tishwa. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5, sawa sawa. Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Sasa nyinyi msijali, chama yetu iko tayari, tukijitayarisha mambo ya uchaguzi pole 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 pole, tukisumbuana na huyu jamaa, lakini msikuwe na wasiwasi. Mungu wako na Mungu halali, tena hakuli ugali. Mungu ni yule yule na hakuna pahali ameenda. Mungu atatulinda, atatuchunga. So hivyo Reverend, tumeshukuru sana, na kwa sababu tungetaka tuchukue pesa hii waheshimiwa, ndio tukuachie, ndio na sisi tuweze kuelekea. Na niseme hivi, vijana wetu tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema tulipotolewa, niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country.
Lazima tulaani kitendo cha aibu sana ambacho kimetokea kanisani humu hii leo. Na mimi nataka niambie rais wetu kwa heshima sana kwamba watu walichomeka katika kanisa kule kwenu Kiambaa. Watoto wetu wameuawa, watoto wa Gen Z. Umefuta wale waliokusaidia kupata urais wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria na mengine mengi. Yale yote unaona kama tunataka kuamini Mungu amekusamehe, lakini kwa kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli, kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.